Agizo hilo ni baada ya Waziri Profesa Mbarawa kukagua mradi huo wa upanuzi na ukarabati wa kiwanja cha ndege Mwanza uliokisiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 105, ambao ujenzi wake ulisimama kwa takribani mwaka mmoja kutokana na ukosefu wa fedha.
Kazi ilisimama, lakini tulielewana na mkandarasi kwa sababu mkandarasi alikuwa na madai ambao sisi tuliamini yale madai sio sahihi. Madai tulioletwa mwanzo ilikuwa tunatakiwa tulipe bilioni 18. Lakini baada ya kufanya mahesabu kwa kina tukaona madai tunaodaiwa sisi kama serikali ni bilioni 7.6. Sasa hapo mkandarasi hawezi kutuambia tulipe faini kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa kwenye tatizo. Na tumekubaliana kwa vile sasa pesa tumeshaanza kumlipa, ifikapo mwezi wa 8 kazi ya jengo hili ambalo litakuwa jengo la kuangalia ndege wa control tower litakuwa limekamilika.
Meneja wa uwanja wa ndege Mwanza Esther Madare ameeleza baadhi ya changamoto zinazoukabili uwanja huo kuwa ni pamoja na jengo la abiria linalotumiwa kwa pamoja kati ya abiria wa safari za ndani na nje ya nchi lenye uwezo wa kubeba abiria 275, jambo ambalo amesema ni kinyume cha sheria za usafiri wa anga kimataifa, pamoja na tatizo la ndege hai.
Tunapata changamoto ya ndege hai. Ndege wanagongana, ndege hai wanagongana na ndege engine, hivyo mara nyingi tumekuwa na kazi ya kufukuza ndege. Na kwenye kiwanja chetu kweli hatuna vifaa ambavyo ni vizuri sana, lakini kwa watu tunaowatumia kwa ajili ya kulinda hao ndege wasigongane na ndege engine, wamekuwa wakitusaidia sana.
Ziara ya Waziri Mbarawa pia ikamfikisha kwenye mradi wa ujenzi wa daraja la waenda kwa miguu la Furahisha linalojengwa sambamba na upanuzi wa barabara ya Makongoro hadi uwanja wa ndege wa Mwanza, mradi ambao unatekelezwa na mkandarasi kampuni ya Nyanza Road Works kwa gharama ya shilingi bilioni 6 na milioni 400.
Serikali tunaleta pesa nyingi kujenga miundombinu hii. Tunaomba wananchi kwanza, lazima miundombinu hii waiangalie, sababu wao ndio walinzi wakubwa wa miundombinu hii tunayoijenga. Tunajenga miundombinu hii, tunatumia pesa nyingi sana za walipa kodi wa Tanzania kwa kuimarisha miundombinu. Lazima miundombinu hii tuijenge ili iweze kudumu. Penginevyo tunaweza kujenga barabara hii mzuri, baada ya muda watu wakatoa alama za barabarani wakafanya hivi, ikawa maana hasa ya barabara inaanza kupotea.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.